Little Green Men hawana nchi, hawana sura, hawana mipaka. Kikosi maalum cha mauaji chini ya komandi ya Rais Putin. Kwa hivyo nikasema kwamba baada ya hali kuwa tete pale Jamhuri ya Afrika ya Kati, na hivyo Wagner kuhitaji makomando zaidi katika operesheni zao, ndipo wakakaa na Rwanda kwa ajili ya kuweka ushirikiano kwenye jambo hilo. Sasa kipindi Jamhuri ya Afrika ya Kati wanaingia kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2015, Umoja wa Mataifa ulipeleka vikosi vya jeshi kwa ajili ya kulinda amani na kusimamia mchakato mzima wa uchaguzi na kukabidhiana madaraka kutoka serikali ya mpito kwenda kwa serikali ya mtu ambaye atachaguliwa kwenye uchaguzi huo. Vikosi hivi vya Umoja wa Mataifa pale Afrika ya Kati vinajulikana kama MINUSCA, Multidimensional Integrated Stabilization Mission in Central Africa, na nchi ya Rwanda ndio wanaoongoza kwa kuchangia idadi ya wanajeshi katika hivyo vikosi vya Umoja wa Mataifa vilivyopo hapo Afrika ya Kati. Rwanda na zaidi ya wanajeshi 3,000 katika hivyo vikosi vya MINUSCA. Pamoja na hao wanajeshi pale Afrika ya Kati, pia nchi nyingine za Afrika wamepeleka askari polisi ambao wako chini ya misheni hii hii ya MINUSCA. Na kwenye kundi la hao askari polisi pia Rwanda wanaongoza kwa kuchangia askari 700. Vyema kukumbuka kwamba hawa maelfu ya wanajeshi walioko pale Afrika ya Kati chini ya MINUSCA hawapo pale kupambana na waasi, bali wako kwa ajili ya kulinda raia. Lakini kutokana na Rwanda kuwa na idadi kubwa zaidi ya wanajeshi pamoja na askari polisi kuliko nchi nyingine, ikatokea wakawa wamejilimbikizia ushawishi mkubwa sana ndani ya Afrika ya Kati, hasa kwenye local authorities. Pale Afrika ya Kati wana mfumo wao wa tofauti kidogo wa kiutawala. Nchi yao imegawanywa kwenye maeneo ya kiutawala ya aina mbili. Kuna maeneo yanaitwa Kadoro Komanda Kota. Haya yapo 16, ni kama majimbo hivi, lakini mfumo wake wa kiutawala ni wa tofauti kidogo. Alafu kuna eneo linaitwa Kota Jibata. Hii iko moja tu ambayo ni mji mkuu wa Bangui. Hii ndiyo inashikilia serikali kuu. Mfumo huu wa kiutawala unafanana kabisa na nchi ambazo zimegawanywa katika prefectures ambazo zinakuwa zinaongozwa na prefect kama governor hivi ambaye anakuwa na General Assembly. Mfumo wa namna hii unawapa mamlaka makubwa local authorities kuamua na kuendesha mambo yao pasipo kuingiliwa na serikali kuu. Sasa kutokana na Rwanda kuwa na idadi kubwa zaidi ya vikosi vya jeshi na polisi, wakaibuka kuwa na ushawishi mkubwa sana kwenye hizi Kadoro Komanda Kota local authorities. Kwa muda mrefu hizi local authorities walikuwa wanafanya kazi na Rwanda kwa namna ya kwamba Rwanda ilikuwa anatumia ushawishi wake kuingiza askari wa ziada na wanajeshi nje ya mpango wa MINUSCA kwa ajili ya kutoa huduma za ulinzi kwa hizi local authorities. Wanyarwanda hawa walikuwa wanalinda migodi midogo midogo kwenye hayo maeneo pamoja na kufanya VIP protection hasa kwa hao prefects kwa maeneo husika. Hili la Rwanda kutekeleza majukumu hayo kinyemela lilikuwa linafahamika kwa usiri kabisa pale Jamhuri ya Afrika ya Kati. Kwa hiyo ilipokuja kutokea kwamba waasi wa Anti-Balaka wamefanikiwa kupush kwa mapambano na kuonyesha dalili ya kufanya jaribio la kuuteka mji mkuu wa Bangui, ndipo pale nikasema kwamba Wagner Group wakasafirisha zaidi ya makomando 1,000 toka Sudan kwa ajili ya kuongeza nguvu hapo Afrika ya Kati na kuwadhibiti waasi. Lakini hatua hii haikuendelevu, sababu kadiri ambavyo walikuwa wanaondoa komando wao toka Sudan kuwaleta Afrika ya Kati, maana yake ni kwamba walikuwa pia wanapunguza ushawishi wao ndani ya nchi ya Sudan. Kwa hivyo walikuwa wanahitaji suluhisho la dharura ambalo litakuwa bora zaidi kuliko kuondoa komando wao kwenye nchi nyingine ambako nako huko walikuwa na operations. Na ndipo hapo wakafanya makubaliano na Rwanda ili kushirikiana nao katika hizo operation zao. Kwa hiyo nikijibu lile swali la kwa nini Wagner Group wanatumia makomando wa Rwanda na si nchi nyingine, jibu ni kwamba ni sababu Rwanda tayari alikuwa anafanya kazi kama hiyo kwa makubaliano na Kadoro Komanda Kota, hizi local authorities za Afrika ya Kati, kuwapatia huduma za ulinzi. Kwa lugha nyingine ni kwamba Wagner Group wao walikuwa na makubaliano na serikali kuu na rais, wakati Wanyarwanda wao walikuwa na makubaliano na local authorities. Naamini tuko pamoja. Kwa hiyo Wagner Group na Kagame wakafikia makubaliano. Kagame akaanza kuingiza mamia ya Special Force ndani ya Afrika ya Kati nje ya mpango wa MINUSCA. Hivi vikosi vya Special Force vipya ambavyo Kagame alikuwa anaingiza Afrika ya Kati Safari hii vilikuwa chini ya mpango wa Wagner Group. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2020 komando wa Kagame wanafanya operation za pamoja na Wagner Group pale Jamhuri ya Afrika ya Kati. Kumbuka kwamba hizi operation ambazo wanazifanya ni nje ya mpango wa Umoja wa Mataifa. Hii ni tenda maalum kati yao na serikali ya Afrika ya Kati. Na kwenye hizi operation, komando wa Rwanda wameonyesha umahiri wa hali ya juu sana. Ndani ya wiki chache baada ya makomando wa Rwanda kuanza kufanya operation za pamoja na makomando wa Wagner Group, mafanikio makubwa yakaanza kupatikana. Walifanikiwa kuukomboa mji wa Bambari ambao ulikuwa umetekwa na waasi ambao walikuwa wanajaribu kuingia mji mkuu wa Bangui kama ambavyo nilishaeleza. Lakini pia moja mafanikio makubwa yaliyotokea mwaka 2021 Februari ni komando wa Rwanda na Wagner walifanikiwa kukomboa toka kwa waasi miji ya Bossembele, Boa, Beloko na Bossangoa. Mwezi Mei, Juni na Julai mwaka 2021, Wagner Group pamoja na komando wa Kagame wakaongoza mapambano makubwa zaidi kukomboa miji mingine mingi na kudhoofisha waasi kwa kiasi kikubwa. Hizi kazi bado ingali ikiendelea. Na pamoja na hayo, sasa hivi makomando wa Kagame pia wamepewa jukumu la kulinda VIP wa Afrika ya Kati. Wagner wenyewe wamejikita mahususi zaidi kwenye kumlinda Rais Faustin Archange, wakati komando wa Rwanda wanamlinda Simplice Sarandji ambaye ni rais wa bunge la Afrika ya Kati. Alafu kuna kikosi mchanganyiko cha komando wa Rwanda na Wagner Group ambao wanamlinda Felix Moloua ambaye ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Afrika ya Kati. Kwenye kipindi hiki hiki pia ndipo ambapo kuliibuka upiganaji wenye msimamo mkali maeneo ya mpaka wa Tanzania na Msumbiji. Bahati mbaya sana jeshi letu huwa halipendi masuala yao kujadiliwa hata kama si vitu ambavyo ni classified. Ni bahati mbaya sana sababu watu wetu na vizazi vijavyo wanakosa fursa ya kuifahamu nchi yao, historia yake halisi na changamoto ambazo tumepitia, vitu ambavyo ni muhimu sana kwenye kukuza kizazi chenye elimu, uzalendo na mahaba kwa nchi yao. Kwa kuzingatia hilo, sitajadili kwa undani sana kile ambacho Wagner walifanya mpakani kwetu na Msumbiji. Nitajadili kwa ujumla wake tu pasipokwenda ndani sana na mahususi. Kwenye kipindi hiki hiki pia ndipo ambapo kuliibuka wapiganaji wenye msimamo mkali maeneo ya mpaka wetu na Msumbiji. Bahati mbaya sana jeshi letu huwa halipendi masuala yao kujadiliwa hata kama si vitu ambavyo si classified. Ni bahati mbaya sana sababu watu wetu na vizazi vijavyo wanakosa fursa ya kuifahamu nchi yao, historia yake halisi na changamoto ambazo tumepitia, vitu ambavyo ni muhimu sana kwenye kukuza kizazi chenye elimu, uzalendo na mahaba kwa nchi yao. Kwa kuzingatia hilo, sitajadili kwa undani sana kile ambacho Wagner wameifanya mpakani kwetu na Msumbiji. Nitajadili kwa ujumla wake tu pasipo kwenda ndani sana na mahususi. Tunafahamu kwamba John Katna ambaye ni komando mstaafu katika jeshi iliyokuwa Rhodesia, Zimbabwe ya sasa, na sasa hivi akiwa kama mwanzilishi wa PMC inayoitwa OAM iliyosajiliwa nchini Afrika Kusini, alikuwa ndiye mtu wa kati ambaye alifanikisha serikali ya Msumbiji na Wagner Group kusaini mkataba mwezi Agasti mwaka 2019. Tarehe 13 Septemba mwaka huo huo 2019, ndege kubwa ya mizigo aina ya Antonov AN-124 Ruslan ilitua Msumbiji ikiwa na komando 160 wa Wagner Group. Tarehe 25 Septemba, ndege nyingine ya mizigo ilitua kwenye jimbo la Nampula ikiwa imebeba shehena ya silaha nzito kwa ajili ya makomando hao wa Wagner. Tunafahamu pia mwanzoni mwa mwezi Oktoba makomando hawa wa Wagner walianza operation katika jimbo la Cabo Delgado ambalo ni ya wanamgambo wa msimamo mkali ambao wana mafungamano na ISIS. Mwanzoni mwa operesheni za Wagner walipata mafanikio mazuri sana. Waliweza kuwapiga wanamgambo mpaka wakakimbilia msituni karibia kabisa na kuingia Tanzania. Lakini mwishoni mwa Oktoba mambo yakaanza kubadilika. Intelijensia ya kwanza iliyovuja na kushitua ilikuwa ni baada ya kuuawa kwa mmoja ya kamanda wa Wagner Group ndani ya Msumbiji, ambaye mpaka sasa tunamfahamu kwa call sign yake ya Granite pekee. Granite aliuawa baada ya wanamgambo 60 kufanya shambulizi la kushtukiza kwenye kambi ya Wagner iliyoko Cabo Delgado.
Lakini mashambulio haya yakaendelea kwa kasi zaidi mwezi Februari mwaka 2020, ambapo makomando wengi wa Wagner pamoja na wanajeshi wa Msumbiji waliuawa. Lakini moja tukio baya zaidi lilitokea Machi 2020, ambapo msafara wa jeshi la Msumbiji pamoja na makomando wa Wagner ulishambuliwa kwa kushtukiza nje kidogo mwa mji wa Cabo Delgado na wanajeshi 20 wa Msumbiji kuuawa, pamoja na makomando watano wa Wagner waliuawa na kukatwa vichwa na video zao wakiwa wanakatwa vichwa kuenea mtandaoni, huku wanamgambo hao wakichoma moto magari ya jeshi na vifaru. Kwa kifupi, Wagner walikuwa wanapigwa vibaya sana pale Msumbiji. Wachambuzi wengi wa masuala ya kijeshi wanaamini kwamba kupigwa kwa Wagner pale Msumbiji kumetokana na makomando hao kupigana kwenye theater ambayo hawana weledi nayo, military theater, uwanja wa vita na mjumuiko wake wote, eneo la anga, ardhi, bahari na jiografia yote inayozunguka. Sababu hii ndiyo ambayo ilifanya Wagner Group kuishawishi serikali ya Msumbiji kukubali kuwaalika makomando wa Kagame kuja kuongeza nguvu, sababu wana weledi mkubwa wa aina hii ya theater ya eneo la Msumbiji mpaka mpakani na kwetu Tanzania. Wagner walikuwa wanaamini kwenye uwezo, usiri na weledi wa Rwanda kwa sababu wamefanya nao operations kule Afrika ya Kati na bado wangali wanashirikiana kule. Na hii ndiyo sababu kwa nini ukaona mwaka jana Kagame akatembea kifua mbele kuingiza vikosi vyake nchini Msumbiji, na watu wengi wakajiuliza, kwa nini Kagame? Kwa nini Rwanda? Kwa nini sio sisi Tanzania ambao ni majirani zao na tuna mpaka mmoja wa nchi zetu na tuna jeshi imara? Kwa nini jeshi la Rwanda? Jibu la maswali hayo linaanzia kwenye hayo maelezo niliyoyatoa. Kuna mengine mengi zaidi nyuma ya pazia ambayo kwa sasa hatuwezi kuyajadili, sababu haya mapambano bado yangali yanaendelea mpakani kwetu huko kusini. Kwa sababu haya mapambano bado yangali yanaendelea. Nimalizie makala hii kwa kusema kwamba hii ni mifano ya nchi chache tu ambazo makomando hawa wa Wagner wako wanafanya kazi, lakini wako pia kwenye nchi nyingine nyingi zaidi. Kwa mfano, mwaka jana 2021, takriban kama miezi miwili tu baada ya mapinduzi nchini Mali yaliyofanywa na Colonel Assimi Goita, baraza lake la kijeshi mwezi Septemba lilisaini mkataba na Wagner Group wenye thamani ya faranga za Kifaransa CFC France bilioni 12 kwa mwezi, kama dola za Kimarekani milioni 20 kwa mwezi, yani shilingi bilioni 46 za Kitanzania, kwa ajili ya Wagner Group kutoa huduma yao ya kulinda viongozi na kulifunza jeshi. Lakini tunajua yapo mengi zaidi yanayoendelea nyuma ya pazia hapo nchini Mali. Pia Wagner Group wamesaini mkataba na Field Marshal Khalifa Haftar ambaye ni kiongozi wa kijeshi wa vikosi vilivyo chini ya serikali ya mpito ya nchi ya Libya kwa ajili ya kutoa huduma ya kulinda visima vya mafuta dhidi ya vikundi vya waasi vya Libya. Wagner Group pia walikuwa na tenda ya kumlinda Rais Hery Rajaonarimampianina kipindi cha ubaguzi mkuu uliopita wa Madagascar mwaka 2018. Na moja bodyguards wa Wagner ambayo Rais Hery alikuwa akionekana naye mara nyingi alikuwa ni huyu Kanali Konstantin Pikalov, kabla ya kupandishwa cheo kuwekwa kwenye majukumu ya kiutawala ya Wagner. Moja mambo ya mwisho ambayo Rais Hery aliyafanya kabla ya kuondoka madarakani ilikuwa ni kufanikisha kampuni ya Voskhod Group toka nchini Urusi kuchukua migodi ya chromite nchini Madagascar, na inaonekana hii ilikuwa ni moja ya vipengele vya makubaliano yao kwa huduma waliokuwa wanampa. Huyu rais wa sasa wa Madagascar, Andry Rajoelina, naye anaonekana ameendeleza mkataba huo wa Wagner Group, sababu bado ndani ya Madagascar kuna mamia ya makomando wa Wagner. Kuna operesheni nyingi mno mno ambazo Wagner Group wanazifanya hapa barani Afrika, na hivyo kufanya bara hili kuwa ngome yao kuu, na sasa hivi kuwa kama shamba la bibi kwa serikali na kampuni za Urusi kuchuma rasilimali. Na ndiyo maana hata Urusi walipoivamia Ukraine haukuona Umoja wa Afrika AU wakithubutu kutoa tamko la kulaani kitendo hicho, sababu ziko serikali nyingi hapa Afrika sasa hivi ambazo Putin kupitia Wagner Group ndio anaziwezesha kubakia madarakani. Baadhi ya makomando hawa wa Wagner waliopo Afrika ndio ambao nilieleza mwanzoni mwa makala hii kwamba wiki mbili kabla ya Urusi kuivamia kijeshi Ukraine, kulikuwa na idadi kubwa ya wazungu ambao walikuwa wanaingia Ukraine wakitokea barani Afrika kwa sababu mbalimbali.
Wengine wakijieleza kama walikuwa Afrika kutalii na wengine masomoni. Lakini watu hawa walikuwa ni makomando wa Wagner Group ambao walikuwa wanaingia kwa ajili ya kazi maalum ndani ya wiki ya kwanza tu Urusi walipoivamia Ukraine. Makomando hawa walitekeleza majaribio matatu ya kumuua Rais Zelensky bila mafanikio. Ulimwengu wetu una mambo mengi sana ambayo huwezi kuyadhania. Naomba niishie hapa kwa makala hii. Mwisho. Shukrani kwa Habibu Anga, mwandaaji wa makala hii. Shukrani kwa Isaya Benson Mwakilembe wa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.